Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama wamekuwa wengi siku hizi, tumeongezekewa na Mama Tulia. Mheshimiwa Spika mstaafu Mama Anna Makinda, kaka yangu mpendwa Waziri Mkuu mstaafu Mzee Pinda aka Mzee wa Nyuki. Mheshimiwa Waziri Mkuu, muda wangu ni mfupi sana, dakika 2 tena zimeshaisha. Nashukuru anayezisimamia sio Mama Tulia. Nashukuru anazisimamia rafiki yangu hapa. Mimi na salamu fupi sana kutoka mkoa wa Manyara. Kwanza nikushukuru sana wewe Mheshimiwa Anthony Mtaka, mkuu wa mkoa wa Dodoma, kwa kuwa jirani mwema. Umenialika. Wenzangu, kama mtakuwa mnashuhudia kwenye vyombo vya habari, ninaye mgeni muhimu sana, ndugu Shaka yupo pale, lakini nimesema nimemwomba radhi. Jana nilikuwa naye, lakini leo niweze kuwa na nyinyi katika shughuli hii. Nakushukuru sana wewe, namshukuru sana pia ndugu Shaka kiongozi wangu. Leo anamalizia ziara na nafikiri kesho asubuhi ataondoka mkoani kwangu, lakini nitawahi kumkuta kwa sababu narudi hapa. Ujumbe wangu kwa kifupi, leo mimi sio mara ya kwanza kuona hii. Mara ya kwanza niliona Arusha. Mheshimiwa pia mkuu wa mkoa wa Arusha naye ni jirani mwema sana. Mimi napenda sana mkoa wa Manyara, manake niko katikati ya kiwanja pale. Yalipofanyika Arusha nimealikwa, yalipofanyika hapa nimealikwa. Nashukuru sana. Kuna ambao wanambeza mama yetu Mheshimiwa Rais, mimi wananisikitisha. Alafu walimtia mashaka, walisema sasa mama amejifanya yeye sasa hivi ni Rambo, anaigiza movie. Mama amejifanya kwamba yeye sasa hivi ni Arnold Schwarzenegger mwenyewe kabisa. Kwa nilipokwenda Arusha nilikuwa nasubiri kumwona Mama Samia akiwa na ile bunduki kubwa kama ya Rambo hivi. Mimi sikuiona. Nilikuwa nasubiri afanye shughuli za action kama Arnold Schwarzenegger. Mimi sikuona. Kwa hiyo juzi nikashawishika na mimi nifanye uzinduzi kama huu katika mkoa wa Manyara. Nikaalika na wenzangu pale na vijana wangu hao, naomba msimame hapo mlipo. Vijana hao wanaitwa Manyara Explorers, na mwingine yule mwenye t-shirt nyeusi kidogo, huyu ni mwakilishi wa kampuni moja Mati Super Brand, inatengeneza pombe kali pale mkoa wa Manyara, au vipi? Manyara oye! Vijana wale ndio nimewapa dhamana ya kutembeza filamu hii mkoa mzima na ma-DC wanaowasubiri. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa wa Dodoma, naomba nikupe taarifa kwamba baada ya zoezi hili, kwa kutumia vifaa hivi hivi na kwa kutumia ukumbi huu huu, vijana wale wataonyesha filamu fupi ya dakika kama 15 hadi 20 imeeditiwa, ambayo itaeleza vivutio viliopo katika mkoa wa Manyara. Kwa hiyo naomba msitoke, na mimi nitakuwepo baada ya waziri mkuu kuondoka, basi mimi nitakuwa na nyinyi hapo hapo. Vipi hapo? Kwa niseme tu kwamba tulichokiona Arusha na tulichokiona juzi tukiwa Manyara, ni rais wetu mpendwa anafanya kazi nzuri kwa heshima, kwa niaba yetu kuitangaza nchi yetu. Nisiongee sana kwa sababu ya nini kuandikia mate wakati wino wenyewe upo? Kweli au si kweli? Pili, nitoe wito, na kwa bahati nzuri dada yangu Mama Pindi Chana yupo hapa, waziri mwenye dhamana ya utalii.
Niombe kupitia kwako kuwaomba Watanzania wenzangu, hasa ambao wako katika sekta ya utalii. Mama ametutengenezea movie. Sasa tusiboteke, tusiache kutangaza utalii, tusiache kuuza safari za kuja Tanzania katika maeneo kadha wa kadha. Huu ndio wito wangu. Mwisho kabisa, lakini sio kwa umuhimu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba unisaidie leo, maana wenzetu mko Dodoma kwa muda mrefu, unisaidie leo tuongee Kigogo, mimi na hao wenzangu. Mkoa wa Dodoma una makabila mengi, wapo Warangi wengine, lakini naomba unisaidie tuongee Kigogo, na kwa kuwa upo najua tutafanikiwa, maana Kigogo ndio kinanipa shida. Nilikuwa naomba hao wenzangu ukituongoza wewe, nikisema Tanzania, sasa wao waseme kwa Kigogo the Royal Tour. Hicho Kigogo cha hapo vipi? Kigogo oye! Mwenyewe jamani, mko tayari tuongee Kigogo au tuache? Tanzania, Tanzania, Tanzania! Kigogo oye! Kigogo oye! Asanteni sana kunisikiliza. Mungu awabariki sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Mtaka ana jirani mzuri, mpigeni makofi mengi sana sana. Kwa namna pekee, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitambue uwepo wa Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda. Mzee Pinda, naomba usimame tu kidogo wakuone, manake umefika hapa, wakuone tu, na nyie mpigeni makofi mengi sana sana.